Katika kuhakikisha serikali inaboresha sekta ya afya katika halmashauri ya Madaba, tayari serikali imeanza mipango ya kujenga hospitali ya wilaya ambayo itawasaidia wakazi wa Madaba kupunguza gharama kufuata huduma mbali, ambapo walazimu kufunga safari mpaka Songea mjini kufuata huduma hiyo. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Mtepa ambacho kipo halmashauri ya Madaba mkoa wa Ruvuma, mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Mhagama akiwa kwenye ziara kuwatembelea wananchi wa jimbo hilo na kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi hao, Mheshimiwa Mhagama amesema licha ya serikali kufanikiwa kutatua kero mbalimbali za wananchi katika jimbo hilo, zikiwemo kero za maji, umeme, madarasa na barabara, lakini sekta ya afya ni muhimu. Ndio maana serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ambayo itasaidia wananchi wa Madaba kupunguza gharama kufuata huduma hiyo Songea mjini.
Kwenye sekta hiyo ya afya, Wanamtepa tutanufaika na ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya, na sisi Wanamtepa ndio tuliopo jirani sana na hiyo hospitali. Tutajenga kwenye ardhi ya Lituta hospitali yenye hadhi sawa na hospitali ya Songea mjini na hospitali ya Peramiho. Tayari tumeshatengewa bilioni 1 na milioni 500. Kuna changamoto zilijitokeza mwaka jana zikatufanya tushindwe kuanza kwa maana ya mwaka 2020, lakini naamini muda wowote kuanzia sasa mpaka mwezi Juni tutaanza kujenga hospitali ya wilaya na ambayo itakamilika kwa muda mfupi itakavyowezekana. Kazi hii ni moja katika kazi ambazo tutazifanya katika awamu hii ya 2021 kuelekea 2025. Nilitaka ninapoongelea kuhusu kituo cha afya nigusie na hili. Manufaa yake ni makubwa Wanamtepa. Akina mama ambao tulikuwa tunawapeleka Peramiho kwa gharama kubwa, watoto ambao tulikuwa tunawapeleka Songea mjini kwa gharama kubwa, sisi wenyewe ambao tulikuwa tunatumia gharama kubwa kwa ajili ya kwenda kutibiwa, tunaweza tukatembea tu kwa mguu mpaka kituo cha afya tukapata huduma zinazofanana na hospitali ya wilaya Songea na hospitali ya Peramiho.
Kwa upande wake, Theophane Mlelwa ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Madaba amesema atasimamia mapato yote yanayokusanywa na halmashauri hiyo ili aweze kuwanufaisha wakazi wa halmashauri hiyo.
Mwenyekiti wa kijiji, tunakokwenda, mpango wangu nilionao, tukikusanya fedha ziende zirudi za kwako muda ule ule. Ukikusanya fedha unapeleka kwa mkurugenzi, ziko fedha zinarudi, zirudi kwa muda ule ule, na mwenyekiti mimi nitasimamia hilo.
Na wananchi wa kijiji cha Mtepa walipata nafasi kuchangia mawazo pamoja na kuuliza maswali kwa mbunge wao, huku akimshukuru kwa kuwaletea maendeleo katika jimbo hilo.
Umeme tulikuwa tunausikia bomba mbili, uongo kweli jamani? Rami tulikuwa tunaiona kule kwa mzee DP, uongo kweli? Lakini tulikuwa na changamoto nyingi. Baada ya ujio wa mheshimiwa mbunge Joseph Kizito Mhagama, tumeanza kuona rami, hatujaanza kuona Mtepa. Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Mtepa tunasema asante sana.
Nakushukuru mbunge kwa kazi nzuri ambayo umeweza kutufanyia. Umetuletea kituo cha afya, mpaka sasa tunapata huduma nzuri sana, hasa kwa sisi akina mama. Ombi langu, tunateseka sana juu ya meno. Tunafika pale tunahangaika meno, wanasema dokta hamna. Ombi ninakuomba, tunaomba utusaidie kututafutia huyo dokta wa meno.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina RUVUMA TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya RUVUMA TV. Mimi Newton Endaenda wa RUVUMA TV.